Ee Na Roho Mtakatifu.
Somo la waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya 19 hadi ya 20. Ujumbe wa manabii watuthibitishia jambo hilo, nanyi mwafanya vema kama mkizingatia, maana ni kama taa inayoangaza mahali penye giza mpaka siku ile itakapopambazuka na mwanga wa nyota ya asubuhi utakapong'ara mioyoni mwenu. Zaidi ya hayo, lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yeyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Wapendwa katika Kristo, tukiwa katika mwaka mtakatifu wa Jubilei, maadhimisho yetu haya pia ndani ya kanisa yanapambwa na sherehe mbalimbali. Jioni hii tupo katika vijilia ya Jubilei ya dhahabu ya upadre wa Mashamba ba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu mkuu wa jimbo hili kuu la Arusha. Tumshukuru Mungu kwa jambo hili kubwa. Tunamshukuru na kumtolea Mwenyezi Mungu masifu yetu, masifu ya shukrani, tukiungana na yeye, lakini pamoja na familia nzima ya jimbo kuu la Arusha, tukitambua safari ambayo aliifanya baba yetu, safari ya imani, lakini pia safari ya wito wa upadre na utume wake ambao ameutimiza ndani ya kanisa kwa muda wa miaka 50 tangu mwaka 1975 hadi mwaka huu. Kwa hiyo nia yetu pamoja na nia yake ni kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa kumpa zawadi takatifu ya upadre na pia kumtuma na kumwezesha hadi wakati huu tunapoungana tukimshangilia na kumpongeza. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ametimiza wajibu wake wa upadre. Amefanya kile alichoweza, lakini kwa neema ya Mungu. Katika somo ambalo tumesikia, waraka wa pili wa Mtume Paulo wa Petro kwa watu wote, nasikia Petro akizungumza juu ya unabii ambao ulikuwa unamlenga Kristo atakayekuja kama mwanga ambaye wale watakaompokea atawafanya wang'ae mioyoni, nyota yake ing'ae mioyoni. Mtume Petro katika waraka wake pia, waraka wa kwanza, sura ya kwanza aya 19 pia Anazungumza akihimiza hayo hayo, akimtaja Kristo kama aliyefidia kwa damu azizi yale yaliyo madhambi, makosa ya wanadamu. Anawaambia wafuasi, mmefidiwa kwa damu ya Kristo, damu ya mwanakondoo asiye na hila. Huyo ni Kristo, mwanakondoo ambaye alitabiriwa na aliteuliwa tangu kabla ya kuumbwa ulimwengu, lakini mwisho wa nyakati amefunuliwa kwa ajili yenu. Kwa ujumbe huu, Mtume Petro anamtambulisha Kristo kwa wafuasi pamoja na mitume kama mwanakondoo wa upatanisho. Kwa nini amefanya hivyo? Alifanya hivyo ili kueleza kile ambacho Kristo amefanya na mwanga ambao unazungumziwa au nyota inayozungumziwa asili yake ikoje. Ukisoma sehemu iliyotangulia aya hizi na inayofuata, unaweza kuelewa vizuri yale ambayo alikuwa anazungumza Mtume Petro mwanzoni mwa Ukristo. Aliwaambia wawe na matumaini ambayo yanategemewa kwa wale ambao wamezaliwa katika Kristo. Matumaini ambayo yataonekana katika mtindo mpya wa maisha. Mtindo upi? Maisha ya Kristo baada ya kubatizwa. Na yeye aliwasihi wasikilizaji wake wajiandae kwa mfumo mpya wa kufikiri namna mpya ya kiimani. Na msisitizo wake au mawaidha yake yalikuwa haya yafuatayo. Kwanza, waandae mioyo yao kwa kazi, wahubiri pamoja na upinzani utakao kuwepo wakati ule wa mwanzo, waonyeshe hamu ya utumishi. Pili, wawe na uwezo wa kujitawala wenyewe. Kwa maneno mengine, wasimame imara. Hawawezi kuwa mwanga wala hiyo nyota inayozungumzwa haiwezi kuonekana bila wao wenyewe kusimama imara. Kristo mwenyewe ameshawawezesha. Na tatu, waweke matumaini yao yote kwa Kristo. Kwa hiyo hayo ndiyo aliyokuwa anahimiza. Lakini tukitazama hili ambalo tunasherekea, Mhashamu Askofu Mkuu katika kutimiza wajibu wake kama Petro aliwatia watu moyo, watu wa Mungu aliwatia moyo, aliwajenga na kuwaimarisha katika imani, na aliwapa matumaini wanapomfuata Kristo. Alifanya hivyo kwa namna mbalimbali, lakini za msingi kwa kufundisha neno la Mungu. Hii ilikuwa ni namna ya kumtambulisha Kristo kuwa ni habari njema, kwamba ni mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo alifundisha na kuwaingiza katika Ukristo kwa sakramenti ya ubatizo. Pili, kwa kuwaunganisha au kuunganisha sadaka zao, sadaka za watu na sadaka ya Kristo kwa maadhimisho ya kila mara. Tatu, kwa kuwahudumia watu sakramenti ya upatanisho na Ekaristi na hata sakramenti zingine za huduma. Hapa ilikuwa ni ili kuwatakatifuza watu. Na nne, kwa uwajibikaji wa kweli na ushirikishwaji. Utumishi wa upadre ulionyesha upendo kwa Mungu na kwa jirani. Kauli zake mbiu na hasa ambayo anatumia wakati huu inahimiza kwamba waamini au inatuhimiza wote tujitambue, tuwajibike na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Namna ya uwajibikaji ambao ameuhimiza. Kwa hiyo leo tunamsifu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi huo ambao Sasa una miaka 50. Mungu amemjalia baraka na neema alizohitaji. Tunaendelea kuomba aendelee kumjalia anayohitaji. Kama kanisa na watu wa Mungu, tumefaidi hekima na busara alizojaliwa na Mungu. Kanisa limefaidi uchungaji wake, tena uchungaji makini. Limefaidi malisho pamoja na utunzaji. Limefaidi mipango makini, mwelekeo ulio wazi na uaminifu wake. Ndio maana tunaungana kumshukuru Mungu. Basi tumuombee afya njema na baraka za Mungu. Anapotazama nyuma kwa shukrani alikotoka na anapoweka kwa unyofu hali yake ya sasa mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia anapoweka matumaini yake mapya kwa Bwana kwa kipindi kijacho, tuendelee kumwombea. Tumsifu Yesu Kristo.
Utukufu wake u juu ya mbingu. Jina la Bwana litukuzwe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tangu mawio ya jua hadi machweo yake. Jina la Bwana litukuzwe.
Utawala wa mbinguni umefanana na chachu aliyotwaa mwanamke mmoja akaichanganya
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Amemwangalia kwa huruma mtumishi wake
Mzaliwa wa kwanza kutoka wafu, umetutakasa kwa damu yako, tuwezeshe kuyaelewa yote uliyotutendea.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Umetuita tuwe watangazaji wa neno lako, tusaidie tuweze kuelewa undani wa neno hilo na kuishi kadiri ya ujumbe wako.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Mfalme wa amani, waongoze watawala, na Roho wako aiamshe mioyo yao ili wawahudumie wale waliotupwa na jumuiya zao.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Waongoze wanaokandamizwa na kudhulumiwa kwa sababu ya utaifa, rangi au dini, utu wao na haki zao zitambuliwe na kuheshimiwa.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Baba mwema, kwa njia ya mwanao umetupa zawadi ya upadri ili kuwatangazia mataifa yote habari njema. Muimarishe mtumishi wako anayeadhimisha yubilei ya miaka 50 ya upadri katika kanisa lako.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Wapokee wote waliokufa katika amani yako, wapeleke kwenye uzima wa milele pamoja na mama yetu Bikira Maria na watakatifu wote.
Bwana Yesu, sikia sala zetu.
Kufuatana na mafundisho ya Bwana wetu, kwa imani na matumaini tunasali. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, utufadhili sisi tunaokutumikia, na kwa wema wako utuongezee neema zako, ili tukiwa na moyo wa imani, matumaini na mapendo, tuweze daima kuwa macho na kuendelea kuzishika amri